Wa Majeshi ya Ulinzi nchini Jenerali Jacob Mkunda amewataka vijana wanaopatiwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kuzingatia mafunzo wanayoyapata. Jenerali Mkunda ameyasema hayo alipokuwa akiongea na vijana wa kujitolea Operesheni Jenerali Venance Mabeyo wanaoendelea na mafunzo yao katika kikosi cha Msange JKT mkoani Tabora.
Sasa hivi natambua mpo kipindi cha mafunzo ya kijeshi, lakini baada hapa mtapata mafunzo ya stadi za kazi. Nataka myazingatie hayo. Sawa sawa.
Mkuu wa Majeshi ametumia wasaa huo kuwapongeza vijana hao kwa kujitoa kulitumikia taifa lao na amewataka kuzingatia mafunzo wanayopatiwa.
Nawapongeza kwa uzalendo wenu wa kuja kuitumikia nchi yenu, lakini pia niwapongeze wazazi wenu waliowaruhusu nyinyi mje kulitumikia jeshi letu na nchi yetu. Sawa sawa.
Katika hatua nyingine, Jenerali Mkunda amechangia kiasi cha fedha shilingi za Kitanzania milioni 60 katika ujenzi wa bwalo kubwa litakalotumiwa na vijana zaidi ya 300. Kwa upande wake, Kamanda Kikosi JKT Msange, Kanali Sadiki Mihayo amesema
Mwezi wa sita mpaka kwenda mwezi wa tisa tunakuwa na mujibu wa sheria wale wa form 6 ambao wanakuwa karibia 2000 mpaka 3000. Kwa hiyo sasa inapokuwa tuna eneo kama hili, kwa maana ya sehemu yao ya chakula itakuwa ni rahisi zaidi hata kipindi cha majira ya mvua kama hivi sasa. Sasa ndio afande. Yeah.
Katika ziara hiyo ya siku mbili ya kutembelea vikosi vilivyopo mkoani Tabora, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob Mkunda ameambatana na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Raja Mabele, baadhi ya wakuu wa matawi na wakurugenzi kutoka makao makuu ya jeshi. Sajin Jamila Mutabazi.